Bakasema Fiesta 2019 ndani ya jiji la Dodoma, ambavyo kama ambavyo jinsi ambavyo nazidi kutazama watu wamekuja kuwasubiri wale wasanii ambao wamesafiri kwa treni kuja jijini Dodoma kwa ajili ya shughuli moja tu ya Fiesta 2019. Kama ambavyo natazama population ya watu ni kubwa sana, wamekuja kushow love kwa kile kitu ambacho kinaenda kufanyika siku ya kesho tarehe 19 pale katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Kama ambavyo natazama, tunazidi kusubiri wasanii waje hapa afu tuangalie kitu gani ambacho kinazidi kuendelea. Na kama ambavyo nafahamu Tigo Fiesta 2019 ndani ya jiji la Dodoma, nakwambia baba kasema. Tunazidi kupiga story na washikaji. Mambo vipi mzee?
Oi, kama naitwa Ali AK Manyanya, Ali Manyanya.
Unaitwa nani? Kile ambacho kimekuvutia mpaka leo kuja hapa nini?
Kiukweli ni burudani ya Levels baby, kama unavyoona hivyo tunawasubiria burudani hivyo yani.
Unatokea wapi?
Anatokea pande za mipango.
Msanii gani ambaye amekuvutia sana mpaka ukasema ngoja nije nimpokee sasa hivi?
Kiukweli ni wengi ila Rostam wamenivutia kinoma yani, wamenivutia kinoma noma yani.
Kwa nini Rostam bwana?
Si unajua kijiwe nongwa noma sana pale kati. Yeah, kabisa yani.
Kabisa. Okay.
Noma.
Jamaa anakuambia anampenda Rostam kwa sababu ya kitu kimoja tu pale kijiwe nongwa pale kati, alafu na vitu vingine vinazidi kuendelea. Oya, mambo vipi bro?
Bana poa, ni aje?
Kama kawa.
Fresh.
Umejipangaje na Fiesta kesho?
Na bado mkajipanga fresh tu.
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo mpaka kaamua kuja kuwapokea washikaji na vitu kama hizo?
Nafikiri ni safari ya kihistoria ndio ilifanya kuja kupokea washikaji hapa nini. Toka zao upande wa Dar hivi fresh.
Msanii gani ambayo kesho huwaga akipanda stage nini unapagawa kichizi? Yaani unamuelewa kabisa.
Blue blue kama kawaida. Yes, Baiza.
Hakuna mwingine.
Baiza tu ka blue.
Unatokea kitaa gani?
Natokea pande za Area D hapa.
Jadi. Una nini la kuambia watazamaji ambao sasa hivi wanatazama?
Mimi nafikiri kwa kesho ajitokeze kwa wingi pale uwanja wa Jamhuri, nafikiri mambo yatakuwa fresh.
Kabisa.
Yes.
Anakwambia kwamba kesho tokea pale katika uwanja wa Jamhuri mambo yatakuwa fresh. Mambo vipi mwanangu?
Fresh na waje?
Mbona umekaa kama rapa rapa hivi mzee?
Kawaida.
Unagusagusa nini?
Hamna kizazi tu.
Msanii gani ambaye amekuvutia mpaka ukasema ah, ngoja nikaje nije nimpokee mzee?
Kwanza hii show ni kubwa. Alafu ninaamini wasanii wote ambao wanakuja kuperform wana viwango. Ndio maana tukasema hii ni levels. Unanielewa? Kwa mfano kama mimi nimeshuka jana Shabibi kutoka Dar na kuja kwenye show.
Kabisa.
Au sio bana? Kwa hiyo mimi naamini burudani ambayo unaenda kuipata pale stadium ni burudani kubwa ambayo mimi mwenyewe nitashiba. Umeelewa? Ukizungumzia msanii gani ambaye amenivutia zaidi? Rostam ni wanangu sana.
Kabisa.
Ya, wanangu sana, Nei mzee wa mshamsha. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Dodoma kwamba show ya kesho sio ya kukosa. Kama mimi natoka Dar na kuja kuifuata hii show, kwa nini wewe mtu wa nyumbani uikose?
Kwa uliona kuisubiri pale da kwa naomba ngoja niifuate.
Hapana, nikaona nifuate huko kwa sababu unajua unapotaja Fiesta, unataja burudani, burudani iliyoshiba. Sisi tumeanza Fiesta, kina TI wanakuja, kina Reclose wanakuja, Leaders Club. Kwa hiyo lazima tusupport, unajua? Yeah, Nite Diesel Classic, mnyama mkali.
Asante sana Dizo. Tiketi tayari mwanangu.
Mzazi, tunagusa tu.
Umetisha sana. Dizo kashaua mchongo, anazidi kuendelea kama hivyo ambavyo inavyozidi kufahamika. Mambo vipi?
Poa mama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pipi.
Okay. Leo uko hapa kitu gani hasa?
Hapa tupo kwa ajili ya kuwapokea mapresenta wote wa Fiesta Dodoma.
Unafuatilia mziki?
Nafuatilia ndio.
Nani hasa msanii ambaye unamkubali sana hata akipanda stage unasema kwamba huyu mwenyewe?
Mie namkubali Marioo kabisa.
Kabisa. Umeshakata tiketi yako ya kesho?
Ninayo.
Kwa hiyo kesho ni Marioo tu anakuwa.
Sio Marioo peke yake, kuna akina Aslay, wakina Jux, kina Junako wote.
Naona mkubali sana G Warawara.
Sana kabisa.
Neno kwao, neno moja kwao.
Of course mimi nasema kama mimi mmoja wa miongoni mwa watu ambao watakuwepo kesho kwenye Fiesta, na wakaribisha na wenzangu wale ambao hawana tiketi wanaweza kupata tiketi zao mlangoni kesho mapema sana.
Utaingia saa ngapi kesho?
Kwa mimi mida ya saa 3 nitakuwepo pale Jamhuri.
Saa 3 asubuhi?
No, so asubuhi. Kwanza asubuhi lazima niwepo pale kwenda kucheki upepo unaendaje. Alafu licha ya hivyo mida ya saa 3 usiku lazima niwepo pale.
Okay. Marioo sasa hivi akatokea pa ndo amekuona, afu kitu gani cha kwanza utakifanya?
Cha kwanza lazima nimuoe, alafu nimuonyeshe kwamba mimi ni moja ya mashabiki zake.
Umetisha sana. Anakwambia akimwona Marioo lazima amuoe, alafu kitu kingine kiendelee. Mambo vipi mzee?
Fresh bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Tobiko Simba.
Neno moja kwa Fiesta.
Bwana, Fiesta ni kubwa, kubwa ya maana.
Umejiandaeje?
Bwana, mimi nimejiandaa fresh kinoma kwa sababu mpaka niko hapa sasa hivi na maana love nilionayo ni kubwa. Yeah.
Blaza, mambo vipi?
Shwari na kwa kama kawaida, sinajua tena levels baby.
Naona mwili mbabu BIG. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Joba Masters, unaweza ukaniita Kagizo pia hujakosea. Hey.
Hebu tugeukie hivi jamaa tupate fresh kabisa. Kesho ni Tigo Fiesta 2019, baba akasema. Kitu gani ambacho umekipenda sana kwa mwaka huu?
Kwanza kabisa burudani iliyopo ni levels, yani ya kimataifa. Umeona? Kuna wasanii wakali kama Young Lunya ambaye alikuwa anatembea na kundi, sasa hivi yuko mwenyewe. Kwa lazima uwe na hamu ya kumuona tu.
Na unamfuatilia sana ngoma zake nini?
Vizuri, kuna ngoma moja hii anayo inaitwa Freestyle.
Season 2.
Hiyo uhakika.
Kwenye ile season 2 mstari gani ambao unaupenda sana?
Mimi napenda pale kung'aa kama twanga ya twizi pale.
Nang'aa kama Konde Boy mjeshi au hivi? Umetisha sana. Neno moja pia kwa Fiesta.
Bwana, nawaita watu waje kwa wingi sana kesho pale Jamhuri Stadium sana pale, sisi tutakuwepo tunakiwasha fresh kwa sababu hapa sisi ndio tuko hapa. Baba kashasema mziki yani ndo levels baby, au si?
Baba kashasema mziki ndo levels baby, kama watu ambavyo wamezidi kusema. Baba akasema, unaachaje sasa kusema mwanangu? Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na wanangu hapa. Kesho kinawaka.
Uhakika hiyo.
Asante, asante sana kwa time yako.